Nikasema nipewe products. Nilikuwa sijawaonyesha kwa sababu nilikuwa na sababu. Nilitaka wakuje wenyewe wawaeleze. Sawa sawa. Alafu tukue na information kuihusu. Sisi yetu tutakuwa ni kuemphasize na bado kuwakumbusha. Sawa sawa. Tukiwa na hii miaka hii, unajua tuko na mambo mengi kwa kichwa tunaweza sahau. Si ni kweli? So sisi hapa kazi yetu ni kuwakumbusha tukiendelea kuwatibu. Ni sawa sawa. So nimeshukuru kwa kukuja kwenu. Before tumalize, naweza penda kwa wale ambao tumekuwa nao tangu tuanze, tulifungua I think now is 2 months inaendelea. Sawa sawa. Tuko na watu ambao tulianza nao. Maybe vile ulikuwa unatumia our product, uliona changes, uliona any kind of a healing process. It's good to share with the others, ndio? Una boost morale ya wengine. Sawa sawa. Hatukukuja vile tuko saa hii hivyo. Kuna wenye walikuja akiwa na uchungu. Mimi huwa sana sana nakuwa na nyinyi na interact na nyinyi wote. So I know vile huyu alikuja na huyu vile hakukuja. Tunaangalia vile healing process yake inaendelea. Sawa sawa. Ukiona wana insist ya kwamba tukuje kila siku, it's for your own good. Sawa sawa. Ni kwa uzuri ya nyinyi wenyewe. Kwa nini nawaambiaga kuja kila siku? Kwa sababu tulisema therapy is a process, si ndio? Ikiwa ni process nafaa tufanye nini? Tuendelee na hii process. Sawa sawa. So I want to invite Mama Jane. She's from Kitale. Pia mimi natoka Kitale. Tulikuwa tujuani, tulijuania hapa. Tunaona Cash Power inatuweka pamoja. Yes. Mama Jane atawaelezea alisikia aje, amefika aje, anaendelea aje. Karibu sana Mama Jane.
Cash Power hawe. Mimi ni Jane Muthoni Karani. Mimi nakumbuka nikikuja hapa hata hizo stairs sikuweza kupanda. Nikatumana kijana akakuja kunichukua anipandishe. Shida ni nimefinya nini? Nerves. Hata kutembea ni nalia. Lakini sasa natembea. So nashukuru Mungu maana hii mashini zimenisaidia sana sana. Na leo nilikwenda nikafanywa MRI. Sababu watoto walisema lazima uende ufanywe MRI tujue shida ni nini. Nikasema niende tu, nikaenda. Leo daktari ameniuliza unasikiaje tangu ufanye MRI, unafanyaga exercise? Nikamwambia nafanyanga. Akaniambia endelea na Hakuna dawa.
Nazo.
Dawa ni therapy. Na therapy ina uchungu na ni mzuri. Ina uchungu. Kwanza ile mashine nimewahi tumia wakati Nuga Best, ne Selagem, ni Selagem. Nuga Best ilikuja Nairobi. Mimi nilikuwa mmoja wao wa kutumia. Siku hiyo ilikuwa 19 2012, 2013. Nilikuwa natumia ile. Hii mashine ilikuwepo, ilikuwa hiyo na mat. So mimi nikaambiliwa na mtu, nilikuwa naenda huko saa 8 ya usiku. Tunapanga laini mpaka asubuhi ndio watafungua. Sisi tunaweka mikeka hapa tunalala mpaka asubuhi tupate laini. Sababu watu wanakuja mia ngapi, 200 ama 300. So ukipata nafasi upate kitanda na upate hiyo, unasikia na ilikuwa 45 minutes. Mwenye anakusaidia anaenda akisongesha, inalia, vile ameelezea tu, lakini pia mimi ilinisaidia hiyo wakati kabisa. Ikawa sasa nimekuja vizuri, nimekuja vizuri, tena mgongo ikaleta shida. Kwenda kufanyia MRI, daktari wakaniambia wanataka kufanya operation. Nikamwambia mimi operation, niko na sukari na kuna pressure mtakuwa mmeiweka wapi? Akaniambia ni lazima. Nikasema hapana, mimi nasikia moyo wangu sitaki. Wakaniambia hapana, ukikosa utakuwa paralyzed. Nikamwambia afadhali nikiwa hapo watoto wakifanya nini, wakiniona. Nikakumbuka Selagem iko, nikakuja kwa Selagem. Kukuja sasa nikaanza massage, lakini ile wakukuwa nayo. Nikafanya massage hiyo automatic na nikanifanya nikakuwa mzuri. Nikakuwa mzuri tu, nimekuja mpaka 2020. 2020 mzee wangu akagonjeka. Akawa mtu amekatwa mguu, sasa ni therapy, ni nini? Ni kumbeba na wheelchair. Kumbeba na wheelchair. Nikakuja hivi ikapoa. Lakini bado nilikuwa nakimbia Thika therapy.
Nikaenda nikisikia vibaya nakimbia huko. So ikafika last year nilikuwa natembea vizuri, hata nainama hivyo. Last year naye mzee akatenda akagojeka figo, figo ikamshinda, mtu ana mguu, figo imemweza. Sasa nifanye nini? Ni mimi kumuinua. Ndio hii mgongo tena ikaleta shida. Shida nikaulizia ne Nuga Best iko wapi? Kuna mama mwingine ako hapa pale chini alikuwa amenunua. So nikaenda huko mara ngapi? Ile uchungu nilikuwa hapo, siku ya kwanza nililia machozi, uchungu nilisikia nikalia machozi. Sasa ya tatu nikasikia hao wamekuja hapa. Ile kitu niliuliza ni yule, nikamuuliza, aliletwa na huyu mama mwingine hapo hapa chini, hebu niulizie wako wapi? Akaniambia wako na naweza amsha nafsi ati mbio. Sikuteremka chini, nikakuja wapi? So kutoka hiyo siku nilikuja hapa sijakosa hata siku moja, lakini mimi saa hii niko sawa, nashukuru Mungu, nasikia nimepona. Ya pili, sukari yangu ilikuwa inaridi 12 10 12 10, saa hii inakuja 5 5.3, 5.4 na ikikuja sana 5.7. So hiyo ni jambo inafanya nishukuru Mungu, sababu hiyo sukari mzee ndio ilifanya akakatwa nini mguu. So tukiendelea na hizi mashini, mimi najua uzuri. Unasikia nimeanza wapi? 2013. Ni ile mtu tu kujifanya anasahau, lakini dawa hii iko. Sasa nimejiuliza, nilienda Thika saa 11:30, nimengoja daktari ameingia isaa, ameniambia hakuna kitu, ameniambia unafanya, akaniambia simama, inama kidogo, nikainama. Akaniambia unafanya kulingana na vile amesoma, unafanya therapy kama hata akuuliza ni wapi, nikamwambia yeye. Akaniambia endelea nazo na ile exercises, usilale na usikae chini sana, sawa, na uende nyumbani utarudi after 2 months. Si ni ushindi wa Bwana? Hebu makofi. So tukiendelea na hizi mashini, pressure itaisha, sukari itaisha, mambo mingi na afya itakuwa kwa mwili. Hata watoto wako wakikuona wanashukuru Mungu, wanaona mama yetu amefanya nini, amepona. Sababu wakati niligonjeka, watoto waliniambia, mam, sasa tutaenda wapi? Kuna wakati wenye nilisumbuliwa nilikuwa kusema watanafanya operation, nilienda kwa daktari wa nne Nairobi. Sasa tukaambiwa daktari mwingine ako Kericho Bomet, nikaenda mpaka huko, kunaitwa Toinek, nikaenda mpaka huko. Duno waliniambia mbona wanafanya operation? Nikamwambia walikuwa wanataka kuweka chuma hapa hivi. Akaniambia ya nini? Ilikuwa ni arthritis. Arthritis kama wangekuweka chuma, arthritis wangepeleka wapi? So ungekuwa na uchungu mara ngapi? Mara ingine tusikilizange mili yetu, tusikimbilie kutibiwa, sababu ule daktari ako biashara. Daktari alikuwa ananilipisha 700,000. Nikaambia watoto, hebu mimi roho yangu imekataa, nimeambiliwa Kericho. Wakaniambia mama, unaenda huko kote na madaktari wako Nairobi. Nikamwambia mimi nitaenda huko, na kweli waliniambia hakuna kitu kama usijaribu kufanyiwa operation mgongo.
Na unaendelea na dawa ya sukari ama ya pressure?
Eh?
Unaendelea?
Naendelea, huwezi wacha mara moja. Utaendelea tu, kama unakunywa twice unakunywa mara moja. Kama ni moja unaendelea tu polepole, si ati ni kuacha mara moja. Ni vile tu hata tumbo ukizoea kukula uache kukula, si utakufa? Sasa iko hivyo. Mimi nimeona ushindi wa hizi mashini na sasa hii ni wiki ya tatu tangu niko hapa na ninashukuru Mungu. Hata ninaona natembea, nilikuwa siwezi, natoka nikijaribu hivi napiga nduru sababu nafsi lakini saa hizi zimelainika. Nashukuru Mungu, ambarikiwe sana.